Washama askofu na wageni waalikwa, mkakati uliopo kwa sasa, mwananchi atakapojisajili ndani ya siku 7 atapokea namba yake ya NIDA, yani NIN. Tofauti na miaka na huko nyuma unajisajili alafu hujui utapata lini, lakini sasa hivi nimeelekeza ndani ya siku 7 ukijisajili unapata NIN namba katika namba ya simu uliyoijaza kwenye fomu. Baada ya siku 14 aliyesajiliwa atapokea ujumbe mwingine wa kumtaarifu kufuata kitambulisho chake katika ofisi ya NIDA, lakini kwa namba ile ambayo ina mechi na NIDA namba. Viongozi wa NIDA ngazi za wilaya na mikoa nimewaelekeza kufanya ufafanuzi huu kupitia vyombo vya habari ngazi za wilaya na mikoa kuhusu utaratibu, ili wananchi wafahamu mpango huu mpya wa utoaji huduma ambao umelenga kuondoa kero zote zilizokuwa zinalalamikiwa na wananchi kuhusu usajili wa kupata kitambulisho cha NIDA, uzalishaji wake na usambazaji wa vitambulisho vya NIDA. Washama askofu na wageni waalikwa, kwa wananchi ambao wamepata changamoto ya kukosa NIDA namba, yani NIN, na kitambulisho kwa maana ya kadi, naomba kutoa rai kwenu wananchi, yanapofanyika mazoezi ya uhakiki au usajili katika maeneo yenu, mjitokeze ili kupata huduma na kutatua changamoto hizo. Kwa wale wenye changamoto za uraia, NIDA kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji wanaendelea na mazoezi ya uhakiki katika ofisi za usajili. Hapa kuna kapu la watu ambao uraia wao una mashaka, lakini katika kapu hili wapo wengine ambao wanastahili na ni Watanzania kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nimewaambia sio sawa wanaostahili kupata NIDA namba kuendelea kuweka kwenye kapu la wenye mashaka ya uraia, tunawanyima haki yao na kuichelewesha. Kwa hiyo nilichokielekeza idara ya uhamiaji, idara ya wakimbizi, huduma ya wakimbizi ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na NIDA watafanya zoezi maalum la kuangalia watu ambao wamekuwa kwenye kapu hili miaka mingi, tuweze kusoti wale ambao ni wakimbizi wapate NIDA namba ya mkimbizi, wale ambao ni walowezi tuwajue, lakini wale ambao ni Watanzania kwa mujibu wa katiba na sheria basi wapate hiyo NIDA namba kwa sababu ni haki yao. Hili tunalisimamia katika kuhakikisha huduma za usajili na utambuzi zinawafikia wananchi bila usumbufu. Nimewaelekeza NIDA na idara ya uhamiaji kukaa ofisi moja. Ukienda kwenye wilaya huko utakuta ofisi ya NIDA labda iko kilomita 3 kutoka ofisi ya uhamiaji au zaidi, na wakati taasisi hizi zote ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mwambia lazima tuwe na customer care na we have to save Tanzanians as we mean it, kwa sababu wao ndio wameamini serikali hii kuwa madarakani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mwananchi atakapokuwa anaenda kwenye wilaya, pale ambapo unamkuta NIDA, afisa uhamiaji atakuwa yuko pembeni yake ili waweze kuhudumia kwa pamoja, kusevu muda na kuepusha nenda ofisi hii hapa, sijui nenda panda daladala, nenda kwenye ofisi nyingine, sijui kilomita ngapi. Hayo siyataki. Taasisi zote ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, washirikiane katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hilo tunalisimamia. Washama askofu na wageni waalikwa, katika mkoa wetu wa Kagera, NIDA ina ofisi katika wilaya zote 7 ndani ya mkoa wetu. Kwa takwimu za sensa za mwaka 2022, mkoa wa Kagera una jumla ya watu 2,989,299 ambayo ni takriban milioni 3. Kwa mujibu wa sensa ya 2022, watu 1,337,621 wana miaka zaidi ya 18, yani kuanzia miaka 18 na kuendelea. Katika idadi hii NIDA imefanikiwa kusajili watu 1,068,444 sawa na asilimia 80.
Na wananchi ambao bado hawajasajiliwa ni 269,177 sawa na asilimia 20. Kwa Shama Askofu na wageni waalikwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mkoa wa Kagera tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fungu la fedha kwa ajili ya kuwasajili wananchi 267,177 ambao wametimiza miaka 18, kundi hili ambalo walikosa nafasi ya kujisajili hapo awali. Sasa hivi tuna fedha ya kwenda kusajili asilimia 20 ambao walikuwa bado. Nimewaelekeza NIDA mkoa wa Kagera na Regional Manager wa NIDA yuko hapa pamoja nasi, amesimama pale kuanza zoezi la usajili wa wananchi hao 267,177 waliobaki. Zoezi hili litaanza tarehe 10 Machi 2025. Wataanza wilaya ya Kyerwa na wilaya zingine zitafuata.